Kwingineko ni kwamba mtu mmoja mwenye umri wa makamu amefariki dunia baada ya kubugia pombe kupita kiasi. Kulingana na familia ya jamaa huyo kwa jina Stephen Kinyua, marehemu alikuwa na mazoea ya kunywa pombe kupita kiasi na hapo jana alisemekana kunywa ama kulewa chakari katika baa moja huko Makuyu kabla mwili wake kupatikana ukiwa umetupwa karibu na jaa nyumbani mwao.
Ni nyuso za huzuni baada ya kumpoteza mpendwa wao katika kisa cha unywaji pombe kupita kiasi katika eneo la Makuyu, kaunti ya Murang'a. Kulingana na mama mzazi marehemu kwa jina Stephen Kinyua mwenye umri wa miaka 37, alikuwa maarufu kwa kubugia pombe, na licha ya familia yake kujaribu kila iwezalo kumsaidia, mwenda zake aliendelea kulewa chakari kila siku.
Saa 3 baada ya kunywa chai ya asubuhi, akachukua baiskeli yake akaenda shughuli zake. Hakukuja kula lunch. Jioni nikamkosa, nikampigia simu mara 5, ikaniambia ilikuwa inalia lakini hachukui.
He was 22, 25. Kinyua managed his own businesses and he was doing very well. Eventually he started drinking and now he's gone.
Kulingana na Esther Gathoni, suala la unywaji pombe hapa Murang'a na maeneo ya kati limekolea na sasa ni wajibu wa kila mkazi kuchukua hatua ya kukemea tatizo hilo kabla mauti zaidi hayajawafika.
And traditionally my brother always, when he drinks, he drinks and he will collapse until he's sober. That's when he will recollect himself.
Inadaiwa kuwa kabla ya mwili wa marehemu kupatikana karibu na nyumbani kwao, alikuwa katika baa moja akibugia pombe. Baadaye familia yake ilipokea habari za kifo chake.
Pahali tumefika sasa kimeumana. Kimeumana vibaya sana. So we must come up with a community solution.
Si mara ya kwanza kwa visa hivi kuripotiwa, huku wengi wakijiuliza maswali kuhusu iwapo wanaopenda kileo wamepata funzo kutokana na matukio ya hapo awali. Mashirima Kapombe, KTN.